Tuko naye hapa tuyajue mawili matatu alionayo, yaliyomo yamo, chipukizi ni kweli, nyota yake itang'aa ama nini? Basi yote kwa yote tumsikilize na atatupa vionjo mbalimbali. Huyu hapa. E bwana we.
Yes, naam.
Mambo vipi?
Kama kawa kabisa, fresh.
Uko kwenye familia Paza Sauti?
Ndio, asante sana.
Yaliyomo yamo?
Yamo kabisa, hamna noma, yamo.
Ehe, kwa mtazamaji mpya na anayependa kukufahamu, mwambie wewe ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Trust Paulo, ndo jina langu la kuzaliwa. Pia kiusanii natumia jina hilo hilo, sina jina lingine.
Yaani wewe ni Trust Paulo na jina la usanii ni Trust.
Yeah, ni Trust ya.
Kwa nini hujabadili kama wengine?
Nimeona hilo hilo ndo linakaa lapendezea, maana ndo itakuwa hata rahisi watu kunijua, kwa sababu unajua kubadilisha badilisha majina kunakuwa kuna changamoto, mtu mpaka hadi akufahamu. Lakini sasa hivi mtu akisikia Trust, Trust kama namfahamu hivi, hem tuingie tumuone, anakuja kuta ndo mimi. Pia ndo jina ambalo unaona ambalo linaendana na mimi pia hilo hilo.
Linaendana na wewe kwa maana gani? Jinsi nyimbo unazoziimba ndio zinasadifu Trust, ama Trust ni uaminifu ujue?
Ndio ni uaminifu ndio.
Linaendana kivipi?
Laendana na uaminifu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Mimi ni mwaminifu ndio.
Haya bwana. Sasa tuambie wewe una deal na nini? Yaani wewe tu umenidokeza kwamba wewe ni msanii ndio. Mwambie na mtazamaji wewe ni msanii wa nini na akusupport vipi?
Mimi ni msanii wa Bongo Flava, piano na singeli. Ila nimebezi sana kwenye Bongo Flava, ila pia kama kiusanii inabidi kila nyimbo uifanye, uiweze, uijue. Baada ya singeli kuingia mjini nikataka kufanya na singeli, pia nafanya na singeli. Ila ndo hivyo, connection bado hatujajulikana, bado underground.
Wewe umejijuaje kama wewe unaweza vyote, singeli, Bongo Flava? Kwa nini yaani umejisikiaje kama unaweza?
Kwa sababu mimi nimeanza kupenda muziki tangia nipo mdogo. Nilikuwa na tabia ya kukariri nyimbo ya mtu afu naenda naimba kwenye karaoke. Nilikuwa mwepesi sana kwenye kukariri. Kwa hiyo watu wakaniambia mfanye jaribu kwa utunga zako tuone. Kwa hiyo nikajaribu, nikaanza na Bongo Flava. Nikajikuta kwenye Bongo Flava naweza. Na pia sio mimi peke yangu, watu wakaniambia ndio unaweza, pambana. Nikaingia kwenye piano, kwenye singeli, kwa hiyo zote nishai kufanya na nishai kupata nani majibu ya mashabiki pia.
Ulikuwa ukifanya performance wapi na wapi?
Performance mfano tukaenda studio nimekutana na wasanii mbalimbali pia, na kuna huyu alikuwa meneja yake wa huyu PATTERN pia. Ndio nishaye kuonana naye akashaye kunisikiliza ndio. Kwa hiyo nishaye kuonana na watu mbalimbali, ila ndio hivyo yani bado sijasimama mimi kama mimi, sijapata management bado.
Lakini kumbe meneja wa PATTERN tayari umeshakutana naye?
Ya, nishaye kukutana naye, ila meneja wa PATTERN yeye kabezi sana kwenye singeli, muziki wake ni singeli tu. Sasa mimi sijabezi kwenye singeli kama nilivyosema, nipo sana upande wa Bongo Flava. Ndio maana ilikuwa kuna changamoto hapo kidogo ya kuwa wote pamoja.
Na majukwaa, uliwahi kupanda kwenye jukwaa lolote?
Majukwaa nishe kwenda Kinyerezi J7. Na Hiyo ni baa hiyo.
hiyo ni nini?
Baa inaitwa J7.
Sawa sawa. Kwa hiyo hizo ni performance ambazo uliwahi kupitia, sio?
Ya, ndio hizo ndio.
Na majibu yalikuwa kwamba unaweza.
Ya, naweza ndio.
Kwenye singeli au Bongo Flava?
Kote kote.
Na pia umezungumzia karaoke ambazo ulikuwa ukipiga. Ulikuwa ukiperform vipi? Tupe vionjo vya hizo karaoke.
Karaoke nilikuwa na perform nyimbo za wasanii. Yaani zile ambazo unaenda pale unaimba nyimbo ya msanii yoyote unayemjua wewe au nyimbo unayoweza wewe. Ndio hiyo ilikuwa ni njia ya kutafuta kutoka. Ndio, lakini nikitoka pale naandika zangu kama zangu mwenyewe.
Tupe moja ambayo uliwahi kuipiga na watu wakaipenda sana wakasema kumbe hii huyu ana kitu ndani yake. Tupe moja.
Moja ya kwangu kama mimi
ya karaoke ambazo ulikuwa ukiimba.
Ya karaoke nitapiga ya Diamond.
Ipi hiyo?
Nataka Kulewa.
Sawa sawa. Basi mtazamaji, tumsikilize nyimbo ya Diamond, Nataka Kulewa.
Ya Diamond napiga: oh, usiniulize kwa nini, sababu utanizingua. Kitaka jiunge na mimi, kama ni pesa we kunywa nitanunua. Mi mwanzo sikuamini, nikajuaga vya kuzua.
Kumbe mjinga ni mimi ninayetunza wenzangu anachukua. Ai, o mapenzi, mapenzi yalinifanya kama mtoto nilie vibaya, mie siwezi walonikuta waniache niseme jina. O mapenzi yalinifanya kama mtoto nilie vibaya, na nina mengi yamenikaa moyoni, nataka kulewa leo, nataka kulewa, nataka kulewa, zikipanda ni mwage radhi, nataka kulewa, mi nataka kulewa.
Sawa sawa. Basi mtazamaji, huyu ni kijana chipukizi huyu, na umemsikiliza. Hiyo ni moja ya karaoke ambayo aliwahi kuifanya, na hata katika majukwaa mbalimbali ikiwemo baa na sehemu mbalimbali za makazi yake alikuwa akiperform, na majibu yalikuwa ni kwamba anaweza. Basi hiyo ni karaoke. Sasa hivi tuende tukamsikilize, maana yeye amesema ni mtaalamu wa singeli, ni mtaalamu wa bongo flava na mtaalamu wa mapiano. Basi yote hayo atakwenda kutuonjesha za kwake, tukiamini kwamba atakuwa na kitu ndani yake. Pia tumsikilize. Sasa tunaanza kwenye nini? Mapiano, bongo flava au singeli?
Tuanze kwenye bongo flava.
Tuanze kwenye bongo flava. Sasa hii ni ya kwako, kwa maana tuone ya kwako, usiige ya mtu. Ah, sawa sawa.
Kama ni uchizi mami, nimeupata kwako, yani sijiwezi mimi. Hofu juu yako nitaeka na ulinzi hani, kwa sababu yako misindano wendo uzi unanifuma hani, usende mbali yani misilali, utanipa adhabu kali mama. Tamisi michezo hatari, kifo cha mende chali chali, ni utamu gani asali noma. Hatuachani, hatuachani mimi nawe, hatuachani, hatuachani mimi nawe, hatuachani.
Wataiga kidogo, hicho ni kionjo. Mtazamaji, najua majibu unayo wewe. Najua majibu unayo wewe. Basi hicho ni kionjo cha nyimbo yake ya Bongo Flava, na amesema kwamba yeye ni chipukizi, ndio underground, lakini anaweza kuwa na uwezo mkubwa akisapotiwa zaidi ya unavyomuona aidha msanii yoyote mkubwa. Kama alivyokuwa chini, basi na yeye anaweza. Huyu Dogo Patten, basi na yeye anakuambia hata kwa meneja wake aliwahi kupitia. Hiki ni kionjo cha Bongo Flava. Tuingie kwenye kionjo gani? Ama piano au singeli? Maana ndio tumebakiza.
Chagua wewe tu, chagua.
Basi baada ya Bongo Flava mimi nakuchagulia tuingie kwenye amapiano.
Amapiano. Sawa, nitakachokiimba hapa utaitikia Tabata mara mbili, lakini nikisema wapi, ukisikia tunasema wapi, itikia Tabata. Ya, naanza. Wanangu we, lo tukapati wapi?
Tabata.
Wanangu we, lo tukaruke wapi?
Tabata.
Wanangu we, lo tukapati wapi?
Tabata.
Wanangu we, nimepokea mshahara, chagueni nyinyi nyinyi.
Tabata.
Bosi mimi mimi.
Tabata.
Chagueni nyinyi nyinyi.
Tabata.
Tajiri mimi. Twende Tabata au Masaki.
Tabata.
Samaki samaki. Kidimbwi mi sipataki, sipataki. Twende Tabata.
Tabata.
Twende Tabata, ndio hivyo. Na mabiti
Ndio, ndio.
yake ingekuwa noma sana.
Sawa sawa. Mtazamaji, hii ni amapiano na huyu ni chipukizi. Fikiria tu, huyu ni chipukizi, huyu ni underground. Kwa maana hiyo bado nyota haijashamiri, lakini hii ndio nyota njema, imeanza kuchipua. Unaiona? Unaiona eh? But dondosha comment hapo. Tumemaliza kwenye Bongo Flava, tumemaliza kwenye amapiano, ni zamu ya singeli. Je, hii aliyomo yamo?
Ya, yamo. Kwa hiyo tunaingia kwenye singeli. Ya, singeli. Singeli ninayo ya freestyle. Napiga kama nakupenda mamilo, sitokuumizaro, usifate mabisho, watakuumizaro, nina moyo mmoja, umependa mmoja, wala sitongoja, nitakuvesha pete, mani na moyo mmoja, umependa mmoja, wala sitongoja, nitakuvesha pete, moyo wangu Ushachoka kuumizwa mpenzi wangu, usije ukaniliza moyo wangu mimi. Ushachoka kuumizwa mpenzi wangu, usije ukaniliza, maana niliteseka tena sana, ndio maana nimejiweka kwako mama, usiniumize, usiniumize, usinchiti kisa sina hela, nina visenti sina uwezo wa dola. Usinchiti kisa sina hela, nina visenti sina uwezo wa dola. Wa moyoni ni wewe nimpendaye mi, ni wewe furaha yangu mi.
Basi inatosha, inatosha, wataiba.
Asante sana.
Mtazamaji, hii sasa ni singeli. Ukweli najua unaujua wewe. Ukweli unaujua wewe kwa sababu wewe ndiye tu, kwa hapo ulipo wewe ndio jaji, wewe sasa ndio unayeweza kuhukumu kujua kwamba huyu underground, huyu chipukizi atachipua hadi kufika wapi. Basi endelea kudondosha comment hapo na kuweza kutupa tafsiri nzima ya yaliyomo yamo. Ndiyo kizazi kipya hiki, ni mziki wa kizazi kipya. Sasa hebu tuambie wewe hapo ni aina tatu ya miziki hapo ya nyimbo ambazo umetuambia. Tuambie anaye kuinspire ni nani? Nyuma yako kuna nani anayekuhamasisha hadi uweze kufikiria kufanya makubwa haya?
Nilikuwa nampenda sana Diamond Platnumz.
Na unaamini kwamba akikusikiliza na unatamani siku moja akubebe ili uweze kufika mbali zaidi?
Ndio, na kitu kama hicho nakitamani sana, ndio. Yaani kitu kama hicho nakitamani sana. Na mimi kuhusu swala la muziki sio kwamba nafanya kwa ajili ya hela, maana wengine wanafanya kwa ajili ya hela, ila mimi nafanya kwa ajili napenda.
Sitaki hela.
Sio, sitaki hela, yani mimi Sio kipaumbele changu.
sio kipaumbele chako.
Ila hela itahitajika kwa sababu ya kufanya muziki wako uende mbele zaidi. Ila mimi ninachohitaji kwa sasa ni mtu tu wa kunisupport, wa kunisaidia, kuninyanyua hivyo.
Kipaji kisife.
Kipaji kisife ndio. Maana bado mdogo hata na hivyo afu kife mapema. Maana nikianza bado hivi mpaka nifike kama wao nitakuwa nimefika mbali sana.
Una umri wa miaka mingapi?
Mimi na umri wa miaka 19.
Lakini kwa upande wa pili unasoma?
Kusoma kuna ilitokea migogoro ya familia kati ya baba na mama. Kwa hiyo kusoma kwa mimi ikawa mtihani kidogo kwa sababu nilikuwa nahamishwa sana.
Ambapo ilikuwa ni level gani ya elimu?
Elimu nilifikia kidato cha pili.
Ndio kukaanza na hizo migogoro za wazazi.
Migogoro ya wazazi ilianza tangia nipo shule ya msingi. Kwa mpaka hadi kidato cha pili wao wenyewe waliachana. Sasa wao kuachana, mimi kama mimi ikabidi sasa nijitafutie maisha yangu kivyangu vyangu mwenyewe, ndo mpaka leo hii.
Chini ya uongozi wa nani kipindi ulipoamua kutafuta maisha yako wewe peke yako au ulijisimamia wewe kama wewe?
Kwa mwanzo kabisa mimi nilikuwa nasomea madrasa, boarding. Kwa hiyo baada ya kusoma madrasa nikatoka nikahamia kwa mjomba wangu ambaye yupo Segerea. Kwa mjomba wangu pia napo hatukuelewana, ikabidi niondoke nijitafutie maisha yangu mimi kama mimi. Nikaaso mpaka kufikia hapa leo hii.
Lakini juhudi zote hizo ni nje ya elimu kabisa. Elimu uliacha ukiwa form 2.
Yeah, ndio.
Na ulipoacha elimu moja kwa moja ukaamua sasa ujikite kwenye maisha ya muziki?
Kujikita kwenye maisha ya muziki ni kitu ambacho nilikuta kipo ndani yangu, ndio hapo nilipoanza. Ndio.
Lakini sasa elimu kama umeweka kando au ikitokea mtu akakusapoti kwa maisha ya kielimu utarudi tena shule?
Nitarudi. Nitarudi, akitokea mtu nitarudi.
Sawa. Kwa hiyo mtazamaji tumemwona huyu ni chipukizi, lakini hivi alivyo pengine angekuwa ni mbali zaidi. Ni kipaji hiki anacho. Basi tuambie ni kipaji gani kingine ambacho unacho tofauti na mziki? Maana mtu anaweza kujiuliza, je, ana kipaji kimoja? Ndio au hapana? Na kama kipo tuambie.
Kipaji kipo. Tena ni kikubwa ambacho hicho ndo nilizaliwa nacho.
Kwamba tofauti na mziki?
Tofauti na mziki ndio.
Kipaji gani?
Mimi ni artist wa kuchora, ni mchoraji.
Mchoraji.
Ambaye babangu pia yeye ni mchoraji. Kwa hiyo nimerisi kutoka kwake. Mimi ni mchoraji.
Kuchora nini? Ramani ya majengo, mtu au kuchora nini?
Vyote vyote nachora. Chochote mimi nachora.
Kabisa?
Kabisa, ni chochote mimi nachora.
Kilichokuridhisha kwamba wewe una kipaji ndani yako cha uchoraji ni kipi?
Nishachora. Yaani nishachora sana. Tena hiyo na mziki, hicho ni kikubwa kuliko hata mziki. Yaani hicho mimi ndo nilikuwa nafanya tangia mdogo kabisa.
Najiona anachora kwa sababu nikimwona babangu anachora na mimi naiga, nataka nichore. Kwa hiyo tuseme ni kama nimerisi kwa baba. Babangu mimi kazi yake ni mchoraji. Ndio huyo anaitwa Paulo, ni mchoraji.
Lakini kwa wewe kujishughulisha na maisha ya kimziki, kumbe kungekuwa na support kwenye maisha ya uchoraji, basi ungejikita kwenye maisha ya uchoraji na sio mziki.
Kwa hapo sijajua, ila naona nimependa sana kwenye mziki.
Au umependa vyote?
Vyote navipenda, ila kuna zaidi. Nimependa sana mziki. Yeah.
Basi sawa. Umesema unampenda Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, popote ulipo, kijana wako yuko hapa. Umemsikiliza nyimbo amekwisha kuimbia. Msikilize, kuna neno anakuambia. Hebu mwambie. Fanya hii kamera inayokumulika ni Diamond Platnumz, ongea naye.
Brother Diamond. Bana, naomba support yako maana mimi nimeanza kukufuatilia tangia nikiwa mdogo, yani tangia nikiwa mdogo mpaka leo hii. Pia napenda unachokifanya na mimi nataka nifanye kama wewe pia. Na ningeomba unishike mkono unisapoti pia ili nifike kama wao walipofika. Yeah.
Na malengo yako ni kufika wapi kama wao? Wewe unatamani ufike wapi?
Yani
Unajiona nani baada ya maisha, baada ya support utakaopewa na maisha na mahaso, unajiona wapi?
Kama mfano nikifika, yani nipate tu ile kujulikana kama alivyojulikana wenzangu akina PATTEN kina nani, hivyo tu.
Kuna juhudi zozote uliwa
Kwa sababu nitakachokifanya mimi wakisikie na wakikubali na wakipende. Na nipate njia ya wao kukisikia. Yeah.
Kuna juhudi zozote uliwahi kuzifanya kwa kutafuta na msanii yoyote yule au mtu yoyote maarufu ili akupush up?
Nishawahi kufanya ndio.
Nani?
Ndo kama huyo meneja Banloso, pia ku comment TikTok. Nisha comment sana kwa Jay Melody, kwa Mbosso, kwa Diamond, kwa Marioo. Nisha kupata namba za kina Chino na nani na Whozu, ila hawapokei simu, si unajua wasanii hawa. Ila sasa hivi nipo sana kwa nani Doto Magari. Nampigia sana simu ila anakuwa nitakutafuta baadaye au baadaye nipigie, ukimpigia subiri kwanza baadaye, anakuwa na mambo mengi Doto Magari. Kwa hiyo ndo huyo namsikilizia sasa hivi.
Unamsikilizia Doto Magari?
Yeah, namsikilizia Doto Magari.
Natamani siku moja akuitikie simu yako na kusupport.
Natamani siku hiyo ifike.
Bwana Doto Magari, huyu kijana ambaye, yule kijana ambaye alikuwa akikupigia simu ni huyo hapa. Pokea simu yake. Unamwambiaje?
Doto Magari bwana apokee simu yangu, ana mambo mengi sana. Na alafu hata TikTok kwenye namuona anakuwa anaongea sana, ila ndo hulka yake ndo alivyo. Ila naomba apokee simu yangu, anisikilize na uwezo wangu, maana sina nyimbo hizi tu, ninazo nyingi. Anizingatie kama alivyomzingatia huyo nani, huyo Dogo Rema huyo alompata huyo. Kuna wengine sisi tupo.
Tofauti na Rema yupo mwingine hapa anaitwa Trust.
Yupo mwingine hapa anaitwa Trust, ndio pia na uwezo kama wao, tena zaidi ya wao. Doto Magari, Doto Magari.
Haya, Doto Magari ni huyu. Na mtazamaji, kama uliwahi kufikiria kijana anaye comment sana kwenye comment za wasanii na watu mbalimbali, basi ni huyu hapa. Ujumbe gani wewe una comment?
Comment yani kama hivyo, na kipaji unakuta anaandika labda na kipaji cha kuimba, jamani naomba support yako kaka, brother nini. Napenda mziki wako pia, nafanya kama wewe, nahitaji support yako, yani hivyo kama nilivyokupata wewe hivyo.
Afu tena unahamia kwa mwingine tena una comment.
Nahamia kwa mwingine, ila ndo hivyo hazijibiwi wala sijui kama zinaonekana au vipi.
Play nafasi yako ya kucomment.
Na play na sichoki kufanya hivyo ndio.
Hautochoka kucomment?
Sitochoka. Kama bado sitopata mtu sitochoka kucomment mpaka watasikia tu, wataona.
Haijalishi wamechelewa au umewahi.
Haijalishi.
Ndio, basi mtazamaji anayekutazama anatamani sasa aone ni vyanzo gani vya mawasiliano anaweza kukufikia. Mwambie.
Namba yangu ya simu inapatikana kwa 07 44 59 91 18. Ndio hiyo namba yangu kubwa na ndio hiyo ambayo ipo WhatsApp.
Na TikTok unatumia jina gani?
TikTok unatumia jina Trust Paulo.
Trust Paulo.
Yeah.
Na YouTube?
YouTube bado sijaanza bado.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mtazamaji, huyu ni Trust Paulo kwa majina yake ya TikTok, na ndicho kipaji ambacho umekiona, ndicho kipaji alichonacho. Na kama alivyoeleza kwamba ana kila aina ya juhudi kuhakikisha siku moja anakwenda mbali zaidi. Ni nyota njema hii imeanza kuonekana asubuhi, anakuambia tokea darasa la pili anakwenda anafanya mazoezi mbalimbali kwa ajili ya kuimba na kwa ajili ya kuonekana siku moja afike mbali zaidi. Ni huyu hapa. Onesha mchango wako wote. Huyu anakuambia maslahi yake sio pesa, maslahi yake ni kuonekana siku moja aje awe maarufu kama alivyo Dogo Pattern, na siku moja afike ndoto zake. Na ana vipaji mbalimbali ikiwemo kipaji cha uchoraji. Hii ni Paza Sauti Media. Kuna lolote lile umebakiza pengine la kumwambia shabiki yako sasa, maana ni shabiki, kuna shabiki yako mpya tayari amekupata?
Yaani cha kumwambia yani wasinchoke, waendelee kunisupport hivyo hivyo. Ila siku ambapo nitapata mwangaza ndo siku ambapo wao watapata mambo mazuri kutoka kwangu, ndo kama hivyo watapata miziki mizuri, mambo mazuri, burudani kama wengine wanavyofanya. Naomba tu support zao, naomba support zao. Yeah.
Na pengine uko kitaa pia jina linasambaa, unawaaminishia wana kitaa kwamba unafanya juhudi zozote?
Kitaani lazima, kwa sababu ndo unapotokea inabidi uanzie hapo. Wanajua huko. Na wananiambia hivyo, pambana Trust, ipo siku, ipo siku. Ndio.
Na umekuwa ukiwaimbia?
Nimekuwa nikiwaimbia kwa sababu ninavyoandika, ninavyotunga wao wanaona, kwa sababu mimi sipo peke yangu. Kuna mwenzangu anaitwa Chidi, mwenzangu naye anaitwa Sadiki. Kwa hiyo mimi wao wanakuwa kama sasa ni wananitegemea mimi kwa kila kitu, naandaa mimi, idea natoa mimi, muziki nasuka mimi. Kwa hiyo
Hebu tuambie, umesema kwamba una uwezo gani na uwezo gani kwenye uandishi na nini? Tueleze.
Kwenye kuandika nyimbo. Kwenye kuandika nyimbo mimi nakuwa natumia sana bando, naingia mtandaoni na download zile beat ambazo hazijaimbiwa. Nikipenda hii beat nikiona nzuri ndo nakaa chini sasa nakuwa naandika, naitafutia idea, naandika nyimbo mpaka inakuja nasimama. Ila pia ndo kuna kama zingine ambazo za kapera ambazo hazina beat hivyo.
Lakini una uwezo mkubwa wa kuandika.
Na uwezo mkubwa sana wa kuandika. Kwenye kuandika na uwezo mkubwa sana, yani ni kama vile ndo ningepata management yoyote au sehemu yoyote ya uongozi, nafika mbali kwa sababu najiamini na uwezo mkubwa wa kuandika. Ndio.
Na kuna watu kadhaa uliwahi kuandikia?
Watu wa kuandikia wasanii wakubwa hapana, sijawahi.
nyimbo ya Wadogo?
Wadogo ndo hao ambao nilokutajia.
Unawaandikia?
Yeah, ndio.
Na wao juhudi zao ziko wapi?
Na wao juhudi zao ndo kama hivyo, na wao wanaimba, ila ndo hivyo hawana ule uzoefu mkubwa kwa sababu kipekee yao peke yao hawawezi kujitegemea, kujisimamia.
Kwa hiyo wewe ndo baba lao?
Yeah, anaweza kusema hivyo ndio.
Wewe ndo baba lao?
Ndio, mimi ndo baba lao ndio.
Sawa sawa. Basi mtazamaji, mimi sina la ziada. Tumemaliza kila kitu, bila shaka huna jambo lolote.
Sina jambo lolote zaidi ya kusema asanteni sana kwa kunisikiliza, pia naombeni support zenu pia.
Sawa sawa. Pia na mimi ninapigilia mstari hapo hapo. Anaomba support yako na mimi ninaomba umsupport afike mbali. Ndio chipukizi hawa. Unawaona wote, hata Diamond naye siku moja alihaso hivi hivi. Hata huyo anayemuona Pattern na nani wote huko. Basi ni kuombe tu ubonyeze neno subscribe katika YouTube hii, alama ya kengele, kuwa mwanafamilia zaidi, na ninaendelea kukupatia mambo mbalimbali kama haya ambayo unayaona na mengine mengi. Asante mpaka wakati mwingine.